Tunaendelea na sehemu ya 4 ya kisa cha kustajabisha ya kifo cha rais wa Marekani, John F. Kennedy. Mwandaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Licha ya watu wa usalama kujitahidi sana kuratibu taarifa za kilichotokea zisivuje kabla ya taarifa rasmi ya serikali. Lakini majira ya saa 6:40 kituo cha televisheni cha CBS kikakatisha igizo lililokuwa linaonyeshwa kwenye televisheni yao na kutoa breaking news kuwa msafara wa rais umeshambuliwa huko Dallas. Baadaye kama muda saa 6:45, Danny Rather, mwandishi wa habari wa kituo cha CBS, alifanya mawasiliano kwa siri sana na daktari anayemfahamu hapo hospitali na kuvujishiwa taarifa kuwa kuna uwezekano mkubwa Rais Kennedy hayuko tena duniani. Madaktari wakatanda mlangoni pamoja na maafisa wa polisi wakiwa wameshikilia bastola kuwanyoshea Kenneth O'Donnell na wanausalama wa Secret Services.